Yani wewe hapo uko kwenye network. Ukiongezea ukikopa milioni 3 zikawa milioni 5, yaani nakwambia ndani ya wiki moja wewe unamiliki Prado. Watu wanaingia pato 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 pato, wanachomoka. Anajikuta hata mtaji wake fyanda, nyumba fyanda, ndoa fyanda, akili fyanda, vitanda fyanda, godoro fyanda, viatu fyanda, kila kitu fyanda.
Mm. Ndio.
Tamaa, mwangalie jirani yako, mwambie tamaa ilimponza Hawa.
Tamaa ilimponza Hawa.
Tamaa iliwaponza kina Adamu.
Tamaa iliwaponza kina Adamu.
Walipoteza utukufu wote kwa sababu ya tamaa. Walifikiria vile Mungu alivyowaweka amekosea kuwaweka. Na ndivyo tunavyoona duniani. Wanadamu siku hizi tumebadilika, mwenyekiti wangu. Tunaona vile Mungu alivyotuumba hajatuumba sawa. Wanawake zikaja karolaiti, wakawa wanawake weusi kama mimi, wanajipiga karolaiti, yani wanaona Mungu alivyowaumba ule ublaki ule ni sawasawa na fyanda. Wakajikararotia. Walipojikararotia, sasa hivi mle pale Kabwe kuna kituo cha kurejesha ngozi iliyoharibiwa na vipodorozi. Ni uongo, ni ukweli? Wengine yakawapodororoa, ngozi ikaharibika, wana kansa ya ngozi, wanahangaika huku na alijiona kwamba mimi natakiwa nibadilike niwe namna ile. Haleluya. Haitoshi, yani mimi hapa sio mrembo, ili niwe mrembo vizuri inabidi nijazilizie. Na wengine shida, wamepata magonjwa ya ngozi, wanahangaika. Unaharibu uumbaji wa Mungu. Unaujua wewe ulivyo gharama, unaweza ukaurejesha. Unaweza ukarejesha hata kanywele kamoja tu. Tamaa, hebu angalia jirani yako, mwambie tamaa.
Tamaa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumefika mbali mpaka wanawake sasa hivi nao wanaona kuwa mwanamke ni laana, wanataka wawe wanaume. Wanaume nao wanaona kuwa mwanaume I don't want, anataka kuwa mwanamke. Tumefika huko, na dhambi inayotesa ni ile ile ya asili ya kuona kama vile Mungu alivyokuumba amekosea. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu hajakosea. Mahesabu yake yalikuwa sawa sawa. Alivyokuweka, sikubali, sikubali, sikubali. Walipozingua, Mungu naye akawazingua. Unaelewa? Mwambie jirani yako, ukizingua Mungu atakuzingua.
Ukizingua Mungu naye atakuzingua.
Mbona kama hamuambizani vizuri? Mbona kama hamuambizani vizuri? Mwangalie tena jirani yako. Wewe Sara umwangalie jirani yako, mwangalie. Mwambie ukizingua Mungu anakuzingua.
Ukizingua Mungu anakuzingua.
Mungu naye akawazingua akasema, sasa hamfai kukaa kwenye bustani ya Eden. Niliwapa raha, mmekataa raha, sasa nendeni kupambana na hali yenu huko. Hapo ndo tulipo sasa. Tukaanza kupambana na hali yetu. Walipotoka Kaini na Habili wako kupambana na hali zao, wakaanza kuuana. Kaini kamuua mdogo wake. Ndiyo maisha yaliyoendelea. Tunaendelea sura ya 6. Hey, maroho ya uzinzi yameinuka. Mpaka Mungu anasema sitagombana na mwanadamu, nafuta hiki kizazi, naokoa watu wachache. Kaachilia gharika ya Nuhu siku 40. Mvua inanyesha, inanyesha kutokea juu, nyingine inatokea chini, inapanda, nyingine inashuka. Hakuna aliyekwepa, wote waliteketea. Mungu akasema labda nibakishe hao watu kidogo watanielewa.
Unakuja sura ya ngapi? Ya 19, Sodoma na Gomora tena. Mbegu ishaharibika. Mbegu ikiharibika pana kazi. Haleluya.
Amen.
Sodoma na Gomora nao uzinzi na uasherati umepanda. Mungu aliachilia hukumu. Na nataka niwaambie watoto wa Senjere, wana wa Mungu, roho la uzinzi na uasherati na umalaya ni miongoni mwa miroho inayotesa watu wengi. Hey!
Amen.
Tena wengine wako kanisani. Unanielewa vizuri?
Amen.
Roho la uzinzi na uasherati lilianza kipindi cha Nuhu, ndio lililosababisha gharika. Likaendelea kipindi cha Sodoma na Gomora. Wale ndio walikuwa kiboko, mashoga hao. Mungu kawasha kiberiti. Roho lile halijaisha mpaka leo. Linatesa ndoa, linatesa watu. Ndio utumwa wenyewe ambao Yesu alikuja kuutoa ili watu wake wawe huru. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninapokwenda kumalizia, baada ya hapo Mungu akaona sasa mwanadamu ameshindikana. Dawa sio kushusha moto, dawa sio kuleta gharika. Hebu mpigie Yesu makofi. Akaona huyu jamaa huyu, shida ni mbegu. Mbegu imeharibiwa ndani. Kwa alipombeba Nuhu aliyepata neema, akafikiri labda kitakuja kizazi kingine. Kumbe ndani ya Nuhu kulikuwa na mbegu, ila Nuhu alipata neema tu. Nuhu alipozaa watoto, mbegu ili liendelee. Washa moto Sodoma na Gomora, labda apone mtu fulani tu. Naye mabinti zake, watoto wake wa kike wanaenda wanamlewesha baba yao, wanalala naye, wanazaa watoto. Utakiweza kizazi? Na ndio maana mwanadamu kwa asili yake ya uharibifu asipokutana na Yesu, piga huwa garagaza. Hata awe askofu, hata awe mchungaji, hata awe nani, kama hajakutana na huyu mwanaume, ngoma nzito. Haleluya!
Amen.
Shida ni mbegu iliharibiwa, mbegu. Haleluya!
Amen.
Amen.
Mbegu ikiharibika ya moyoni pana shida. Kwa hiyo Mungu alipoona akasema kwa Yeremia sura ya 31 kuanzia ule mstari wa 31 akasema, sasa nitafanya agano jipya na watu wangu. Lile agano la kwanza hawakuliweza, nitawaendea kwa upya, nitafanya agano jipya, nitapeleka, nitashuka mwenyewe, nitaenda niwaokoe, niwatoe kwenye huu utumwa. Sasa siachilii moto tena, moto utawasubiri baadaye. Ndio maana unaona kutoka kwenye Sodoma na Gomora tunaendelea huku, Mungu kama vile haoni. Na wengine wanajiuliza kwamba kwa nini Mungu asishushe moto kwa dhambi zinazoendelea duniani. Mungu aishabadilisha staili, akasema watakapokuwa hapa duniani sitapeleka moto sasa hivi, nitapeleka Mwokozi. Akabadilishe mbegu, akaweke mbegu original.
Yes.
Hii chotara iliyoingia hii, hii mbegu ya makuku mabroila hii hapana, yana spidi mno.
Ndio.
Nitaleta Mwokozi aweke mbegu original yenyewe, ile ambayo nilianza mwanzo.
Amen. Yes.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shida ya maovu unayoyaona, shida ya chuki unazoziona, shida ya mauaji unayoyaona, shida ya uchawi unaouona, kila lililo baya machoni pa Bwana, tatizo lake ni mbegu iliyoharibiwa kwenye bustani ya Eden. Na Yesu alikuja kuirejesha hiyo mbegu kwa kutuokoa, kututoa kwenye kwa shetani, kututoa kwenye ile mikono, kututoa kwenye ule uharibifu, ili Atutengeneze tuwe viumbe vipya.
Yes. Yes.
Na ndio maana maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe Ya kale tazama yamekuwa Ndio maana Yesu alikuja.
Kipya. Pita. mapya. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakuja kujenga nyumba, hakuja kula kitimoto. Yesu alikuja kuokoa wanadamu ili watoke kwenye ile mbegu mbaya, mbegu ya ulevi, mbegu ya uzinzi, mbegu ya uasherati, mbegu ya uchawi, mbegu ya uharibifu, yale yote wanayoshindwa kuyaacha, abadilishe mfumo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui niwape mifano gani mpaka watu waelewe. Nikupe mfano gani mtoto wa Yesu? Kila mtu hapa ana mzigo wake. Kila mtu hapa ana mzigo wake. Kila mtu hapa ana dhambi lake. Wengine wanalia usiku kucha. Akitoka kuloga huko akala mtoto wake, analia, anatamani kuchoka, kutoka hawezi. Huyo ametoka kuiba mume wa mtu huko, anasikitika hivi, wale watoto wa mama fulani wanahangaika, ni mimi. Sitarudia tena. Simu ikiita tu, hello, tukutane Mbeya pazuri. Haya, haya, haya. Huwezi kutoka kwenye dhambi peke yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tatizo lake ni la mbegu.
Ndio.
Wafugaji wa kuku kule nyumbani sisi, mtu akitaka kuwa na makuku mazuri anatafuta mbegu nzuri, jogoo lililoshiba, lililopanda, anaazima, linaenda linaweka mbegu, linazaliwa litoto lililopanda, lililokaa sawa. Shida ni mbegu. Huwezi ukatumia kajogoo kalikochoka
Yes.
alafu kapata vifaranga vilivyoshiba, haiwezekani.
Yes. Kamwe.
Na Yesu mwenyewe ndio mbegu yenyewe.
Hallelujah.
Yohana 14 mstari wa 6 sijui wa 4 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, aingiaye ndani yangu atakuwa na uzima, kisha atakuwa nao tele.
Yes. Ndio. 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 Tele.
Wanaoamini maneno yangu Yesu, oh, wameshakwisha kupita kutoka mautini, wameingia uzimani.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu ni komando, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwamba, anatutoa mwenyewe, anakutoa mwenyewe, iwe bangi, iwe uchawi, anakutoa mwenyewe.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Aya!
Yes.
Anabadilisha mbegu Yesu, mbegu ya huko moyoni kuliko haribiwa, anachomoa betri, anaweka betri mpya, new model, model ya mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Na wewe unaanza kujishangaa, mara una amani. Ulikuwa unashindwa kulala, unalala salama.
Ndio.
Ulikuwa umejaa mauchungu, anayaondoa yote.
Ndio.
Madhambi yaliyokuwa yanakutesa, unashangaa umeshinda vita, unaweza.
Yes.
Walisema utaweza, unashangaa umevuka.
Yes.
Na hapo ndipo tunakuwa tunadunda, tunasema ni Yesu, tunasema ni Yesu, tunasema ni Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Anayesikia na kuelewa ampe Yesu maisha yake, amweke huru.
Amen.
Amen.
Kuingia kanisani sio shida. Watu wengi wanaingia kanisani, lakini mbegu ni ya zamani. Ni uongo, ni ukweli?
Kweli.
Wengi wanaingia makanisani, lakini mbegu ni old fashion. Kwa sababu unapoingia kanisani tunategemea maisha yako yabadilike, mwenendo wako ufanane na wa Yesu.
Amen.
Ayayayayayayaya. Yesu unayemwabudu akubadilishe. Sasa wewe Yesu mwingine na wewe sura yako nyingine.
Yaani sawa na kwamba kamanda wangu mwinjilisti, umezaa mtoto hujafananisha popote, pua ya wengine, macho ya wengine, mashavu ya wengine, kutembea kwa wengine, rangi ya wengine, wewe usichukue hata kamoja. Haiwezekani, haiwezekani. Kucha za wengine, ulimi wa wengine, mikono ya wengine, vidole vya wengine.
Wengine. Wengine. Ya wengine.
Wewe mimi sio mtoto wangu. Siwezi nikazaa mimi mtoto nisichukue chochote mzee. Ufupi nao nishindwe kuchukua. Haleluya.
Amen.
Basi hata kutembea basi hao anatembea kama mimi, ili tujue mifupa iliyoko ndani yake ni ya kwangu ile mifupa. Kwa anapotembea anatembea kama mimi, kama mimi. Wakimwona anatembea waone, yule ni Baraka, mbona kumbe ni mtoto wake. Sasa wewe, Mungu gani amekuzaa ufanani na yeye hata kamoja?
Mm-hmm.
Wewe mimi nimekataa. Kama Mungu ni baba yangu, lazima nifanane naye.
Amen.
Tena nataka nilandane naye kabisa. Na ndio maana kuna wimbo nasema nataka nifanane nawe Yesu moyo wangu.
Amen. Amen. Yes.
Sasa kanisani tuna watu ambao hawafanani na Yesu. Tunajiuliza, huyu mbegu hii ya wapi? Tatizo ni mbegu. Yuko kanisani mbegu ya shetani. Kwa anafanya ya kwa shetani ndani ya kanisa lake. Hapana, lazima ufanane na Yesu.
Amen.
Ukimpokea Yesu anakubadilisha. Na ndio maana Matendo sura ya 4 mstari wa 12 maneno ya Bwana yanasema hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu pekee yake.
Amen. Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo ni Yesu peke yake anayeweza kuniokoa mimi na kukutoa wewe kwenye utumwa na kwenye gereza linalokusumbua.
Amen.
Hebu simama kwa miguu. Yesu tawala, Yesu tawala. Naomba watu wote tusogee hapa tufanye maombi ya mwisho. Falme, falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Wewe ni mfalme,